Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Ni mwaka wangu. Mwana HAS_BILLION, leo ni moja ya siku kubwa na siku za muhimu sana kwenye maisha ya moja kati ya watangazaji wa kipindi hicho tokea CMG, yani Clouds Media Group, ambaye anafahamika kwa jina la Diva. Diva leo ametangaza ya kwamba ni moja kati ya siku zake za kumbukumbu ya mfanano wa kuzaliwa, yani birthday, na ameweza kuweka wazi kwa kutumia mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram na kutuambia Watanzania, "Hey yo, this is my day." Na ametangaza hivyo akimaanisha kwamba leo ni moja kati ya siku ambazo atakuwa anakumbuka siku yake ya mfanano wa kuzaliwa, na akiwa anatimiza umri wa miaka kadhaa ameweza kujitakia heri njema zaidi, lakini pia Mwenyezi Mungu azidi kumtangulia karibia kwenye kila jambo ambalo atakuwa analifanya, na imekuwa ni moja kati ya story ambayo imeweza kublow out kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema kuna wana HAS_BILLION ambao mpaka sasa hivi ninavyoongea hawafahamu ya kwamba ni siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa Diva the Boss. So kwa upande wangu ilibidi niweze kusogezea hiyo habari ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kwenye upande wa account ya Instagram ile ya Diva, yeye ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: "Leo ni siku yangu ya kuzaliwa, happy birthday to me. Yes, Official Shilole can't wait, leo hapo party yangu itakuwa taradadi, misosi by misosi at Official Shilole and a birthday girl is me." Lakini hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza kabisa, na posti ya pili ambayo ilifuatia mara baada ya hiyo posti alisema, "Aya, nimezaliwa saa ngapi? Ile hela ninatoa saa 12 kabla ya party, after party. Andika jina lako na namba yako pia ya simu." Ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo aliambia watu ili waweze kufahamu ni lini alikuwa amezaliwa. Lakini pia bosi wake ambaye anafahamika kama Joseph Kusaga, bosi ambaye ni mmiliki wa radio lakini pia kituo kizima cha Clouds Media Group, aliweza kuandika ujumbe wa kumtakia hali ya ni kama hali ya mfanano wa kuzaliwa kwa Diva, na akawa amemtengenezea cake pia, na akaja kumtengenezea pia maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama "Happy birthday Diva the Boss." Na Diva akawa ameiona hiyo, akaja kwenye account mama zaidi ya Instagram na kuamua kuweza kumshukuru kwa kusema, "Thank you to my boss Joseph Kusaga for making sure I have a cake and have a dinner party. MD is such a daddy, best of the best, and Auntie Sheba, you too. I love you so much and my Clouds FM family. Asanteni kwa kunilea, for showing me love, for being there for better and for the worse. Hakika nawapenda sana. I'm very happy, so happy. I'm all grown jamani. Tonight party ni kwa Shishi Bebe. Everything is well handled. La Familia." Huo ndio ujumbe ambao ameweza kuandika Diva the Boss kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na akawa amemalizia hivyo kama sehemu ya kuinform watu ya kwamba leo ni siku yake ya birthday. So nadhani mwana HAS_BILLION tayari hii habari umeifahamu, na endelea kutune in kupitia HBTV ili tuendelee pia kukujuza kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza mitandaoni. Diva, happy birthday to you baby girl.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike.